Hey yo, what's good people? Karibu sana kwenye Clouds shavu la Airtel ambao wana habari njema kwa Watanzania. Tembelea Airtel Money branch yoyote ambayo iko karibu yako leo kwa uhakika wa huduma za Airtel Money kikamilifu. Airtel Money branch wanatoa huduma zote za Airtel Money, iwe kuweka au kutoa pesa kiwango chochote kile, kurudisha PIN au namba ya siri ambayo imesahaulika au imepotea, na huduma nyingine zote za Airtel Money. Tembelea Airtel Money branch iliyo karibu yako, maana zimeenea kila kona ya nchi. Airtel Money branch tupo nawe kila kona. Kumbuka kwamba hii hapa iko pia proudly, proudly sponsored na Serengeti Premium Lager, bia yetu, nchi yetu, fahari yetu, au sio? Karibu sana kwenye show, na kumbuka hii hapa ni countdown kuelekea moja kubwa Jumamosi hii hapa, au sio? Karibu sana kwenye show Genius kwenye hii hapa, be there. Okay, our very first story siku ya leo kutoka moja kwa moja Leaders Club. Tumefanya survey na sasa ni kuibia kidogo siri ya kambi kutoka kwa engineer ambaye anashughulikia ile stage ambayo kupitia matangazo mbalimbali umesikia kwamba ni stage ya kudownload. Imekaaje huko? Kwa sababu kuna wazee wengine walikuwa wameshaanza kwenda kuisaka kwenye internet. Engineer mzee baba huyu hapa.
Ni hatari sana. Nadhani kama mnavyoona stage yetu, stage ambayo haijawahi kufunga kwenye event yote ya Dar es Salaam, inakuja kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye Tigo Fiesta vibe kama lote. Kwa hiyo kwa wale watu ambao hawajawahi kuhudhuria matamasha ya namna hii, nawaambia wajitahidi Jumamosi kufika Leaders Club kwa sababu hii ndo moja kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo kama hii ndo main stage, stage yetu kubwa bado haijapanda, sub setup ya taa bado inaendelea, na ukizingatia kwamba mzigo unaofungwa hapo sio nchi hii.
Wadau walisikia stage kama ya kudownload wakaanza kugoogle kule itakuwaje kuwaje.
Hutoipata, hata udownload hutoipata kwa sababu haijawahi kuwa popote. Unajua kitu chochote ambacho download ni kwamba kuna mtu ameki upload Google, lakini hii haijawahi kuwa popote, kwa hiyo huwezi kuiona. Kwa ili uione inabidi uje Leaders Club Jumamosi. Upande ule kule kama mnaona ile itakuwa ni VIP. VIP watakaa upande ule, wataingilia kwenye majengo ya NSSF, watakuwa pale. Eneo lile kule litakuwa kwa ajili ya Straight Music. Straight Music pia watakuwepo hapa, watakuwa na launch yao kali sana ambayo haijawahi kutokea.
Well, siri nyingine kidogo kutoka kambini ambayo nakuibia ni kuhusiana na sound system ambayo inaendelea kufungwa pale. Kwa wale wazee wa sound ama music watakuwa wanaelewa nikisema baseline speakers, na idadi kamili ya speaker hizi kwa kuzihesabu chap chap ni speaker zipatazo 90. Sasa kitaalam, check this out. Okay, pia moja kwa moja tusikie kutoka kwa wale ambao wanahusika kusongesha muziki, timu ya ma DJs ambao hawa tumekutana nao kutoka pia Leaders Club, kwa baadhi tu wakiwa wanaendelea kupasha pasha pale, na vile vile waziri wa ladha wa Wizara ya Ladha kutoka Jamhuri ya Fiesta wakatia neno kwenye hii hapa. Baba, tuko live, tuko live baba waziri.
Naam, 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 barabara kabisa, kama ambavyo unaona anameremeta binti huyo. Bana, ni aje, tuko Leaders Club, tunakiua kabisa, umeona eh? Ni moja tumaliza. Umeona mtoto mzuri anachokwambia bana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuandaa ile vibe kama lote, na Jumamosi tunaenda kuandika. Jumamosi ni sikukuu ya kitaifa kama uko Tanzania na ukimaliza kazi unakuja kwenye sikukuu ya kitaifa Leaders Club. List ambayo nimetangaza ni list ya mauaji. Kila mtu anaonjana na hiyo stage, kila mtu anaonjana na hilo vibe. Kwa hiyo kama uko na upungufu wa burudani mwilini, ubumwe, basi tuna dawa ya ubumwe mahala hapa.
Kwa kuhakikisha kabisa naandaa playlist kali, unajua naandaa playlist kali kuhakikisha kwamba wanangu wote waliokuwa pale ni wanaruka na vibe kama lote, nikiwa na wanangu djzero, djdommy, Scratch Designer na wengine kibao watakuwepo pande hizo.
Yako master.
Yeah.
Baba we Mike,
Okay, moja kubwa.
Moja kubwa. Moja kubwa inajulikana tu Tanzania nzima, sio ni alafu kubwa, au sio bwana? Tukisema kubwa inajulikana, kubwa kuliko kama XXL, kama Clouds FM, au sio bwana? Ni kubwa kuliko. Kwa hiyo always kubwa ni kubwa tu baba.
Tofautishie unapopiga hapa.
Ala. Sawa sawa.
Okay.
I was wondering kwa sababu safari ya Fiesta ni ndefu sana na jina la Dozen.
Kuhusiana na yeah.
Hii Fiesta ni ya ngapi kwako?
Inaweza kuwa Fiesta ya 13. Yeah, man.
Bonge moja la experience. Fiesta gani unaikumbuka zaidi back in the days kabla tujaizungumzia hii?
Nina Fiesta mbili ambazo nazikumbuka sana. Moja ilikuwa ya 2007 ile ilikuwa kama sijakosea, ilifanyika viwanja vya Posta, aliperform Busta Rhymes. Production yetu tulitoka nje ya vitu ambavyo tulikuwa tumevifanya kawaida. Tulikuwa tuna stage tatu, umeshanielewa? Alafu hapo ndio tulikuwa tumeanza masuala ya pre-production. Kwa hiyo tulifanya maandalizi mapema muda mrefu kabla ya Fiesta yenyewe. Kwa maana hiyo naikumbuka sana. Nyingine naikumbuka ni ya mwaka 2016 kwa sababu Fiesta alikuja TI na TI alikuwa ni msanii ambaye namkubali kuliko msanii mwingine yoyote, so ilikuwa poa sana. Alafu nikapata nafasi ya kufanya naye interview. Nafikiri ule uclose ambao niliwekwa karibu na TI ukanifanya nijisikie vizuri sana mzee. Yeah man. Yeah.
Neno la Dozen kwenye moja kubwa of course linamata sana. Nataka kujua unaizungumziaje hii hapa kwa kumalizia.
This time around ni experience ya kipekee Moface, na kikubwa ni kwamba kama umeangalia show nyingi zilizopita ambazo zimetangulia zilizoanza mikoani, wasanii wameimprove sana kwenye performance. Yani wametuprove kwamba sisi sio level za kawaida. Unajua kuna saa unaangalia tamasha la nje kwenye TV alafu like ah, hasa wanafanya nini? Unajua zile, yani una wish ungepewa nafasi ya kufanya production ya hiyo show. Sasa the way ambavyo wenyewe wamefanya show poa, wametufanya na sisi tujiongeze zaidi. Ukichanganya combination ya msanii anayefanya poa na jukwaa lililo bora, linafanya twende mbali zaidi. Kwa hiyo this time around tuna stage ya kimataifa ambayo hatujawahi kuifunga kwenye msimu wowote wa Fiesta yoyote iliyopita. Tuna vitu ambavyo vimetengenezwa kwa level za kimataifa zaidi. Unaweza ukasema labda anaongea sana naipigia promo show. No, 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 no. We don't do that. Sisi waga tunaongea kile ambacho tuna uhakika nacho na ndio kile ambacho kitatokea. So cha msingi, kaa na Clouds TV, kaa kwenye social media zetu, uangalie utaratibu jinsi ambavyo unaanza, especially kuanzia kesho utaamini ambacho ninakizungumzia.
Mimi siongezi neno hapo mzee wangu. Okay, siku ya leo pia imekuwa na shughuli nyingi sana kuelekea katika ile moja kubwa. Super Nyota imefanyika maeneo ya Biafra, Kinondoni na Clouds. Hii pia tumepass by pale na hali ilikuwa ndo kama hivi hapa.
Black, black, black keep on the beat, on the beat. Tego mitoto bado, bado. Sagodi kaumba kapatia, hana dosari anavutia, sebule kwa chumba kajazia, ladha asali ananatia, akitupia anapendeza kama mdoli, lipsi kala mpaka raha kama kachori,